Mwisho katika hatua yake ya 17 tuliona jinsi Colin alivyoamua kupiga chini mawazo ya kutaka kurudiana na Mage ambaye kwa sasa amerudiana na ex wake na wanaendelea kufurahia maisha. Colin baada ya hapo anaamua kutumia fursa hiyo kumkaribisha Cecy katika moyo wake, binti ambaye anaonesha mapenzi ya dhati kwa Colin tangu enzi. Lakini changamoto kubwa anayokutana nayo Colin ni mama yake kutokukubaliana na uamuzi wake kutokana na kutompenda binti Cecy kama mkwe kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni elimu duni na pili umaskini wa nyumbani kwao. Swali katika mengi ni je, Colin atakuwa tayari kumsikiliza mama yake au atakuwa wakili wa moyo wake? Mimi na wewe tuungane kwa pamoja katika safari hii ya takriban nusu saa kuweza kujua nini kinachokwenda kujiri. Tunaendelea pale pale tulipoishia katika hatua yake ya 17 kwenye mazungumzo kati ya Colin na mama yake, ambapo mama Colin alikuwa anajaribu kumshawishi mwanaye kuwa mchumba anayemhitaji sio wa hadhi yao, lakini Colin anapinga vikali kwa kusema, mama, naomba kwa hili usizungumze chochote, uniache kabisa. Umetafuta mwanamke ambaye leo katuvua nguo kwa vile ulimfuata msomi mwenye uwezo. Lakini swala la Mage bado tulikuwa tunalishughulikia, bado ilikuwa halijafika mwisho. Hivi leo Mage aje na mama yake wakikute kinyago hiki, kuna ndoa kweli? Penzi langu na Mage lilisha Bagamoyo mama, lilikufa tukalizika, halitafufuka tena mama. Lakini bado wazazi hatujabariki uamuzi wenu mama. Si uamuzi wetu bali wa Mage. Kasema ukweli, ana mtu anayempenda. Tatizo lipo wapi? Basi sisi si chaguo langu Colin. Mama, mimi ni mwanao, umenizaa na kunilea na kunifundisha kila kitu, lakini suala la nimpende nani ni matakwa ya moyo wangu. Nilikukubalia kwa Mage kwa vile ni mzazi wangu. Zoezi lako limefeli na kwa sasa huu ni muda wangu mama. Lakini sio kwa Cecy. Mama, Cecy ni zaidi ya mwanamke kwangu, ndiye pekee mwenye nafasi moyoni mwangu. Zaidi ya hapo sitakuwa na mwanamke mwingine tena. Colin, Cecy umemjulia wapi kama sio mimi? Basi hilo ndilo chaguo lako lililokuwa sahihi. Hujui tu mamangu. Nilikuwa namtania tu, lakini si kwa ajili ya kuwa mkeo. Ndo basi tena ishakuwa hivyo, sasa tutafanyaje? Basi mimi simtaki. Mama, ushaanza kudata eh? Kwa hiyo unatafuta aibu nyingine? Colin alisema huku akifungua simu upande wa picha na kumuonesha mama yake. Umemwona unayempenda? Mama Colin aliziangalia picha za Mage na kuuliza, hizi picha ni za nani? Unaifanya umjui mkweo eh? Mage na mpenzi wake huyo. Colin alimjibu huku akimtazama usoni. Hii picha imepigwa lini? Ya leo leo hiyo. Imepigwa wapi tena? Wapo zao South huko kwa Madiba, wanakula maisha ndani ya jiji la Durban Hilton Hotel. Sasa uniache basi na Cecy wangu mama. Colin, bado hujanieleza kitu. Tafuta msichana mwingine, lakini kwa Cecy sipo radhi kuingiza uchafu katika familia yangu. Mama, nakupenda na kukuheshimu sana, lakini kuhusu Cecy naomba usiniingilie kabisa. Zaidi ya hapo nitaondoka na kukuacha na fedha zako. Colin mwanangu, mbona umefika mbali? Mama Colin alishtuka. Kwa sababu umeingilia haki ya moyo wangu. Wewe ni mzazi gani usiye na huruma? Nimeumizwa. Badala ya kunihurumia bado unataka kuniongezea maumivu. Lakini kumbuka wewe ni msomi, unawezaje kuwa mwanamke mbombombo? Mama, mapenzi sio cheo, elimu wala fedha. Cecy ni zaidi ya vyote hivyo kwangu. Sawa, lakini utakuja kunikumbuka na uamuzi wako hata nikifa. Ni kweli mama, nitakukumbuka sana, hasa kwa kunitafutia mchumba aliye bora kuliko Mage. Mama, Cecy ni lulu iliyokuwa imejificha kwenye matope. Huniambii kitu kuhusu Cecy mama. Haya, nimekuelewa mwanangu, naomba unisamehe kwa kukukwaza. Hata usiogope mama, imeisha hiyo. Basi mwanangu, naomba ya huku yaache huku huku. Sawa mama, imeenda hiyo. Baada ya makubaliano, Colin alirudi kwa Cecy na mama yake alikwenda chumbani. Alipofika alimpigia mama Mage kutaka kupata ukweli wa kauli ya mwanaye.
Baada ya simu kuita ilipokelewa upande wa pili. Halo dada, vipi? Yaani bado nachanganyikiwa. Ulisema Mage kaenda wapi? Nilikwambia amekwenda kwa shoga yake. Wapi? Aliniaga na kwenda Kibaha. Mama Mage alidanganya hapo. Mbona Colin anasema katumiwa picha za Mage akiwa na mwanaume Afrika ya Kusini wakila raha kwenye ufuko wa Hilton Hotel? Labda maana ametoka toka jana. Dada, we hebu tuachane na Mage, tufanye mambo mengine tu. Sawa dada, nimekuelewa. Baada ya kukata simu alitulia kwa muda akiwaza. Alijikuta akimchukia sana Cecy na kuuapia moyo wake hata kuwa tayari kuona mwanaye akioa mwanamke asiye na hadhi. Alipanga kuhakikisha anauvunja uhusiano ule kwa hali na mali ili Colin aoe mwanamke mwingine mwenye elimu na kutoka familia yenye uwezo. Alitoka chumbani na kujifanya kujichekesha kwa Cecy huku akimtania. Jamani, mmependezaje wenyewe? Asante mkwe, alijibu Cecy kwa furaha huku Colin akiuona unafiki wa mama yake uliojificha moyoni ambao mpenzi wake hakuujua. Kwa vile mama Colin hakupenda Cecy kuwa pale, aliondoka na kwenda chumbani kwake na siri yake nzito moyoni. Twende South jijini Durban ambako maex wawili wamekwenda kwa ajili ya kupasha viporo na kufurahia maisha kwenye hoteli ya kifahari ya Hilton. Katika ufuko wa hoteli ya Hilton, wapenzi wawili wanaonekana wakila raha, Mage akiwa amelala kifuani kwa Hans huku akichezea kidevu chenye ndevu chache. Hans, nikwambie kitu? Niambie tu mpenzi. Kweli ningebugi vibaya sana kuolewa na mrugaruga kama yule. Si haraka zako, nilikueleza. Piga ua, lazima mke wangu utakuwa wewe pamoja na wazazi wangu kunilazimisha kumuoa yule mwanamke. Unajua Hans, nilichanganyikiwa baada ya kuona umepata mtoto. Ilikuwa lazima iwe hivyo ili wasijue nimepanga nini mbeleni. Asante Hans kwa kuponya majeraha ya moyo wangu. Nami nashukuru sana kukubali kurudi mikononi mwangu. Kwa hiyo ndoa lini Hans? Tukirudi tu nyumbani mipango inaanza mara moja. Nitafurahije? Usijali, nipo kwa ajili yako. Basi naomba turudi nyumbani ili tukaliseme hili mbele ya wazazi wetu wote. Hakuna tatizo, na kusikiliza wewe tu. Nataka kesho jioni tuwe mbele ya wazazi wako, ukiwaeleza kwa mdomo wako kuwa mimi ndo mkeo. Baada ya hapo twende kwetu nikamweleze mama kuwa wewe ndiye mume wangu. Hakuna tatizo mpenzi wangu. Walikubaliana kuondoka Afrika ya Kusini siku ya pili mchana warudi Tanzania ili kwenda mbele ya wazazi wao kuthibitisha mapenzi yao ya dhati. Tukirudi kwa upande wa Colin na Cecy, baada ya kutoka nyumbani walikwenda Bagamoyo katika hoteli ya Malaika ambako walipanga kukaa kwa siku moja. Majira ya jioni wakiwa wamejilaza mchangani huku wakipepewa na upepo mwanana wa bahari. Colin aliangalia mawimbi ya bahari na mitumbwi ya wavuvi waliokuwa wakivua samaki. Baada ya kugandisha macho baharini, alijikuta akitokwa machozi baada ya kukumbuka sehemu kama ile ndiyo iliyotumika kuvunja uchumba wake na Mage, japokuwa ilikuwa hoteli tofauti, lakini ni Bagamoyo ile ile. Machozi yalimdondoka bila kujua na kuangukia kwenye paji la uso wa Cecy aliyekuwa amejilaza mapajani kwa mpenzi wake na kumfanya anyanyue macho kumwangalia. Alishtuka kumwona akibubujikwa na machozi, kitu kilichomfanya amuulize, "Vipi mpenzi wangu, mbona unalia?" Nimekumbuka kitu ambacho kimesababisha nitoke na machozi. Kitu gani tena mpenzi wangu? Cecy alimuuliza huku akimfuta machozi kwa upande wa mtandio waliojifunga. Ni juzi tu maeneo haya yalijeruhi moyo wangu, lakini leo hii maeneo yale yale yameujenga upya na kujiona kama nimezaliwa upya. Kwa nini unasema hivyo Colin? Juzi tulikuja huku na Mage kuvunja uchumba wetu ambao ulinishtua sana na kuumiza moyo wangu, japokuwa haikuwa hoteli hii, lakini ni huku Bagamoyo. Lakini leo nimezaliwa upya na kulipata penzi la ukweli ambalo naamini nilitaka kulipoteza. Kwa hiyo haya ni machozi ya uchungu na furaha Cecy. Nafurahi kusikia hivyo Colin, lakini moyo wangu bado haujaamini kama tayari wewe ni wangu. Kwa nini Cecy?
Naogopa Mage anaweza kurudi na wewe kunitosa. Nitaumia mara mbili kwa vile nimeonja utamu wa mapenzi. Naweza kufa kwa presha kama utanifanyia hivyo, Cecy alisema kwa sauti ya kulalamika. Cecy, unataka kuamini vipi wakati penzi langu lilikuwa wazi mbele ya mama yangu? Colin, mama yako alikuitia nini pembeni? Tulikuwa na yetu wala haikuhusiana na sisi. Colin alitengeneza uongo ili kuendeleza furaha ya siku ile. Nilikuwa na wasiwasi labda chokola nimeingia kwenye nyumba ya Malikia. Hapana, wewe ndiye malikia wangu. Nashukuru kusikia hivyo Colin. Cecy alimkumbatia mpenzi wake kwa furaha bila kujua palichimbika mpaka yeye kuwa pamoja na Colin hadi muda ule. Kwa upande wa Mage na Hans waliwasili katika ardhi ya Tanzania katika jiji la Dar es Salaam na ndege ya shirika la Afrika ya Kusini. Nje ya uwanja wa ndege walisubiriwa na gari ya kifahari aina ya Land Cruiser V8 nyeusi. Baada ya ndege kutua, waliteremka na kwenda moja kwa moja ndani ya gari lililokuwa likiwasubiri na kuingia. Gari liliondoka kuelekea Mikocheni anapoishi Hans. Njiani Mage alikuwa na furaha ya ajabu kurudi mikononi mwa mpenzi wake ambaye ndiye mwanaume wa maisha yake. Baada ya gari kuingizwa ndani na kusimama, Hans alizunguka upande wa pili na kumfungulia Mage mlango na kumkaribisha nyumbani kwake. Walishikana mikono na kuingia ndani. Mapokezi ya familia ya Hans yalikuwa tofauti na siku za nyuma. Walifurahia ugeni wa Mage huku wadogo zake wakimuita wifi na shemeji na wazazi walimuita mkwe. Ilikuwa ni faraja kubwa moyoni mwa Mage ambaye aliona ni sawa na ngamia kupita katika tundu la sindano kukubalika katika familia ile. Moyoni alijilaumu kukubali kuolewa na Colin. Kumbe ahadi ya kuvumilia ili ndoto yao ya muda mrefu walioahidiana kutenganishwa na kifo ilikuwa njiani. Familia haikuwa na tatizo tena kuingilia uamuzi wa mtoto wao kwa vile chaguo lao Mungu alichukua, hawakuwa na jinsi. Baada ya mapokezi mazuri katika familia ya mpenzi wake, Mage na Hans walielekea Kigamboni nyumbani kwao Mage ili kujitambulisha rasmi kwa mzazi wake. Walipofika Kigamboni, Mage alimkaribisha Hans nyumbani kwao. Walishikana mikono na kuingia ndani kwa mwendo wa mahaba. Sebuleni walimkuta mama Mage. Mage alimwachia mkono Hans na kumkimbilia mama yake na kumkumbatia. Wow mama. Mage mwanangu, karibu sana. Asante mama. Mage alichukua nafasi ile kumtambulisha Hans. Mama, leo nimemleta mume wangu chaguo la moyo wangu. Nimemuona, karibu sana baba. Mama Mage alisema kwa sauti ya unyonge. Asante mama. Shikamoo. Marahaba. Mama, mbona kinyonge hivyo? Kwani unaumwa? Mage alimuuliza mama yake. Wala, mwili umechoka tu. Mama Mage alinyanyuka na kuelekea chumbani ili kuwapisha. Alipoondoka eneo la sebule alimuita mwanaye. Mage, njoo mara moja. Nakuja mama. Kabla ya kuondoka alimwaga mpenzi wake kwa kumbusu shavuni Hans na kuchepua mwendo kwenda kumsikiliza mama yake. Waliongozana hadi chumbani. Walipofika mama yake alisimama na kumwambia Mage akae kwenye kochi. Baada ya kukaa alimgeukia na kumuita Mage. Abe mama, hivi ndivyo umeamua kunivua nguo? Kukuvua nguo kivipi mama? Kwa hiyo hutaki kuolewa na Colin? Mama, mbona hilo tulishalimaliza? Si nimekueleza ukweli wangu na Colin anajua kila kitu. Sasa swali kama hilo linatoka wapi? Mage, kwa nini unalamba matapishi yako? Mama, haya si matapishi, ni chakula kilichowekwa kwenye hotpot. Nimekipakua bado kina moto. Unajua jinsi gani nilivyoteseka baada ya Hans kulazimishwa kuoa mwanamke mwingine? Ni wewe uliniambia niwe na subira. Sasa leo karudi mikononi mwangu unaniuliza hivyo tena? Kama ungekuwa huna mchumba nisingekuuliza, lakini wewe tayari umeshakuwa mchumba wa mtu, tena upo kwenye hatua za mwisho za ndoa. Mama, wewe ndio unayekuza mambo. Kwa hiyo tumeshamalizana na sasa hivi tunatoka nyumbani kwao Hans, ambako sikuamini kama wangenipokea kama malkia. Yaani mama, nimefurahi kukubalika katika familia ya mpenzi wangu. Basi tu. Mwanangu, siku zote mkataa pema pabaya panamuita. Mama, mambo gani tena hayo? Nakwambia tu, utamkumbuka Colin. Ipo siku Hans atakukimbia na kurudi kwa Colin. Utambembeleza ukitembea kwa magoti. Kibaya ukuta ameoa mwanangu. Utakuja jutia uamuzi wako. Mama alitoa tahadhari kwa mwanaye. Mama, kuwa na Hans sitajuta katika maisha yangu. Ni chaguo sahihi la moyo wangu. Kumbuka hilo mama. Haya.
Kuonesha Hansi hataki kunichezea. Wiki ijayo barua inakuja na baada ya majibu maandalizi yanaanza mara moja. Kinachotakiwa vikao vya harusi visogezwe mbele ili michango ya harusi yangu na Colin iwe yangu na Hans. Hapo nina imani hakuna kitakachoharibika. Sawa, siwezi kukuingilia kwa vile umeamua mwenyewe, ila kumbuka mwanangu, kila aliaye hushika kichwa chake. Usisahau hilo mwanangu. Mama, hiyo misemo tu. Ninachoshukuru nimepata tiba ya moyo wangu. Kuna lingine? Ah, hakuna. Basi mama yangu, naomba unipe baraka zako. Kinyongo chako kinaweza kuvuruga ndoto zangu. Siwezi kuwa na kinyongo kwa vile nipo kwa ajili ya kuyaona maisha yako yanakuwa mazuri na salama. Asante mama. Mage alimshukuru mama yake kwa kumkumbatia. Mage baada ya kuachana na mama yake alikwenda sebleni alipokuwa amemwacha mpenzi wake. Alirudi sebleni na kumvamia Hansi kwa mahaba motomoto bila kujali yupo sehemu gani. Mama yake hakutoka ndani, alijikuta moyo ukimuuma na kuanza kulia peke yake huku akilaumu mapenzi ya mumewe kumharibu mtoto. Lakini kwa upande mwingine, siku ya pili Colin na Cecy walirudi nyumbani. Alimpitisha nyumbani kwao, kisha yeye alirudi nyumbani kwa vile kulikuwa na mambo ya kufuatilia kuhusiana na shughuli zake alizoanza, ikiwemo kupata kibali cha kuanzisha kampuni ya mitindo na mavazi ambayo alipanga kumtumia Cecy kwa ajili ya maonesho ya mitindo ya nguo. Walipofika, kabla ya kuondoka, Colin alimwambia Cecy, "Dia, pumzika, ila jioni nitakufuata, tutakuwa na mazungumzo marefu, ila utarudi kulala nyumbani. Najua bi mkubwa amekumisi sana." Hakuna tatizo, msalimie mkwe. Kuanzia wiki ijayo nategemea kutimiza ile ahadi. Ahadi gani tena hiyo Colin? Ya ujenzi wa nyumba yenu. Leo nitamtuma mtu atafutie nyumba ili kesho muame ili kupisha ujenzi. Kama ni kweli tutashukuru sana Colin. Colin alimuita mama Cecy na kumpa shilingi 200,000 taslim za Kitanzania, na mama Cecy alimshukuru sana Colin kwa hilo. Baada ya hapo Colin aliaga na kuondoka kwa nyumbani ili awahi mjini kwenye mipango yake na kumwacha Cecy akikumbatiana na mama yake kwa furaha. Kwa vile alikuwa na haraka, alifika nyumbani hakukaa, alibadili nguo na kuvaa suti ili kwenda kwenye miadi yake. Wakati anatoka alikutana na mama yake sebleni. He, Colin, umerudi saa ngapi? Sasa hivi mama, leo na miadi ya jamaa wale wa kampuni ya matangazo. Na mwenzio yupo wapi? Nimemwacha kwao. Sawa baba, baadaye. Sawa. Colin aliagana na mama yake na kutoka nje ambako alichukua gari kuwahi posta mpya katika jengo la Benjamin Mkapa ghorofa ya 14. Baada ya Colin kuondoka, mama yake aliamini ile ndiyo nafasi ya kwenda nyumbani kwao Cecy ili kuhakikisha ndoa na mwanaye haifungwi. Aliaga haraka haraka na kutoka kwenda nyumbani kwa kina Cecy. Aliendesha gari kwa kasi kidogo ili kuwahi kabla mwanaye hajarudi. Aliamini kutumia fedha zake ataweza kuisambaratisha ile ndoa. Alisimamisha gari mbele ya nyumba ya kina Cecy na kuteremka. Alimkuta mama Cecy amekaa kwenye kibaraza cha nyumba. Alipomuona alimkaribisha kwa furaha na bashasha. Oh, karibu dada. Asante za hapa. Nzuri. Karibu japo maisha yetu ya kuungaunga. Ah, kawaida tu wala msijali. Alipotaka kumkaribisha ndani alikataa. Alisimama mbele ya nyumba, aliyatazama mazingira anayoishi Cecy na mama yake. Moyo wake ulichefukwa kwa kuona jinsi gani mwanaye alipopotea kutaka kumuoa mwanamke fukara kama yule ambaye halingani na sifa na hadhi ya familia yao. Mwisho wa hatua ya 18, mwanzo wa matayarisho ya sehemu ya 19. Ni nini kitaendelea baada ya hayo?
Yaliyojiri, mimi na wewe tukutane tena katika Wakili wa Moyo kwenye hatua yake ya 19 kwa majibu ya mengi katika maswali tunayojiuliza.